Mtoto wa kwanza wa Chameleone ambaye anaishi Marekani anafahamika kama Abba Marcus ameweza kufunguka mazito sababu ya ugonjwa wa baba yake na vitu ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia baada ya baba yake kusumbuliwa kiafya na ugonjwa ambao unamsumbua hivi sasa. Mengi sana ameyafunguka baada ya kujishoot video clip ambao ameweka katika akaunti yake ya TikTok. Ameweza kuongea mengi sana, ila mimi naweza kukutafsiria kidogo ili mradi uweze upate uelewa wa kitu ambacho amekizungumzia humu ndani katika hii video ambayo nitakuwekea mwanzo mpaka mwisho. Umsikilize vizuri Abba, vitu ambavyo amefunguka ni vitu vizito sana ambavyo vinaikumba familia yao. Ameweza kusema sababu ya ugonjwa wa baba yake ni baba yake kwanza anasumbuliwa na ugonjwa ambao unafahamika kama kongosho. Ni ugonjwa ambao unasababishwa na unywaji wa pombe mara kwa mara, ndio sababu ya ugonjwa ambao unamsumbua baba yake. Na Abba ameweza kuwaomba wale ambao wanamsema mama yake kwamba ni sababu ya Chameleone kusumbuliwa na huu ugonjwa sasa hivi, na Abba ameweza kuwaomba kwamba waache, sababu mama yake ni mtu ambaye alikuwa anapiga sana vita uraibu wa unywaji wa pombe wa baba yake Chameleone. Na ameweza kuwaomba mashabiki wa Chameleone pale ambapo watapomuona baba yake akiwa anakunywa pombe, wamwambie basi kwamba kuna watu ambao wanampenda wakiwemo wao mashabiki zake, basi aache unywaji wa pombe kwa wanampenda sana Chameleone ikiwemo familia yake na hata mashabiki zake pia. Ameweza kufunguka mengi sana na mazito sana, unaweza ukamsikiliza kupitia video hii hapa, ila usisahau kutusubscribe, kutulike na kutucomment katika akaunti zetu zote kama Bongo East.
When I shut us about a very, very serious with immediate effect. No, doing well, he's in hospital, and you guys probably only know the surface level information about what is really going on by repeated alcohol use. In this case, this is exactly what is going on with my father. To put things plain and simple, my father struggles with alcohol addiction. This is something that he's been suffering with for quite a while now. Henceforth, the weight loss, that any health issues that throughout my entire life, I've always seen my father struggle. The use. He's a big and he's human at the end of the day. He may struggle with certain anxieties and blah blah, and maybe he chose to use that as an escape. Unfortunately, that kind of thing is starting to catch up with him. At the moment, even though I may not look like it, I'm talking about my father's parents. So far, I have already lost two uncles, and that is because of the complete irresponsibility of, honest to God, I don't even like to call them my grandparents because I don't like any association with them. That's a whole other story altogether. Let me know in the comments if you guys want to know about that. But back to the main topic. Would know who the Mayanjas were. I care about his well-being and do not have his best interests at heart. His friends, if they were actually his friends, would not, my father would not be in this circumstance. I want to bring the truth to the people that care about my father, all his fans, all his supporters, all his people. I want you all to know. Turns me because this is if I know him better than anybody on earth.
Listen to his own music. We need to work together in theory, my father, because I feel like he's making and my father still needs to be alive. He has been told time and time and again from his habit that needs out in order for him to have a long life with longevity and happiness and whatever. It angers me to see that him knowing this, he still has fans that enjoys my, even if you may not agree with the things he's done. Human being, man, but God put us in to love everybody. On here, hold him accountable. Means I'm this message not in a negative way, not out of the human thing to struggle with addiction or substance embarrassment. This is not a embarrass people or embarrass my dad for call for help yet again. We need to collect if we want to keep it. For the sake of music, for the sake of your favorite artist, and for the sake of you to be all up in the world. However, if you know him, him outside, if you meet him at a bar, I want you to let him know that people love promoters that selfishly book him in physical condition, visible. You know, it's so crazy to me that to a breaking, and they still book him for shows. It's so clearly visible that my father's not doing well health-wise because, again, you reiterate, anyone that even cares being, please, please speak out, hold them accountable, and so much to he's given enjoyment Uganda as a country and given it so much recognition. Let's help him out. Listening, I hope you can carry this message. Anybody in my comments, you will get blocked, and I put that on